Asante sana Elisha Elia. Mtazamaji, habari za asubuhi kutoka ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere hapa jijini Dar es Salaam kwenye maonyesho ya nne ya wiki ya viwanda ya nchi za Majumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Mimi ni Fatma Matulanga, nipo na mwenzangu.
Naam, mimi ni Mbozi Katala. Kumekuwa ni maonesho ambayo hivi leo ni siku ya tatu ambayo imekuwa imefana kweli kweli. Tulishuhudia pia hapo jana Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alikuja hapa na kutembelea mabanda mbalimbali na kuongea na waoneshaji waliojitokeza. Kumekuwa na mabadiliko makubwa sana ukilinganisha na maonesho ambayo tumewahi kuyashuhudia hapa nchini. Maonesho haya ya viwanda wiki hii ya SADC wamejitokeza wajasiriamali wa kada mbalimbali, wakubwa, wale wa kati na wale wa chini, bidhaa mbalimbali zikiwemo bidhaa za kilimo, bidhaa zinazotokana na masuala mbalimbali ya mifugo, lakini pia bidhaa za mazao ya asili pia tumeshuhudia kama asali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni moja ya maonesho ambayo yanafungua fursa kubwa sana za kibiashara hapa nchini, lakini pia kwa nchi hizi za ukanda wa kusini mwa bara la Afrika.
Na hasa wajasiriamali wanawake na vijana wameonyesha ubunifu wao wa hali ya juu. Ukiangalia bidhaa zao, jinsi umaliziaji wake umekuwa wa kuvutia kiasi kwamba uhakika wa soko la SADC upo.
Naam, na tumeshuhudia hata Waziri Mkuu alibainisha kwamba soko la SADC na watu takribani milioni 350. Kwa hiyo ni soko lenye uhakika mkubwa kabisa ambalo litaleta mabadiliko kabisa ya uchumi kwa serikali hii ya awamu ya tano ambayo imesisitiza sana uchumi kupitia sekta ya viwanda. Na tumebahatika leo
kuwa na mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi Salum Shamte, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana Bi Fatma.
Hongera kwa kupata kiti hiki kwanza kama Mtanzania.
Asante sana, nashukuru sana.
Mtazamaji kwanza angeweza kujua sisi wa Tanzania ama Tanzania imewezaje kupata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa baraza la biashara la SADC?
Mimi nimepata uwenyekiti wangu kwa kupandia mgongoni kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu tuna utaratibu kwamba ikiwa nchi, rais wa ile nchi anachukua uwenyekiti, basi yule anayekutwa pale kama mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi ya nchi ile ndio na yeye anakuwa mwenyekiti wa baraza la biashara la SADC.
Kwa hiyo umeingia wakati muafaka kabisa.
Nimeingia wakati muafaka kabisa.
Hongera sana.
Asante sana.
Naam, pengine sasa Mtanzania angependa kujua baraza la biashara la SADC pengine limebeba nini ndani yake?
Baraza hili linabeba sekta binafsi yote ya SADC kwa maana ya kwamba wanachama wake ni zile taasisi mwavuli za sekta binafsi katika kila nchi, katika zile nchi 16, pamoja na taasisi zingine mtambuka kama vile SACAU ambayo ni taasisi ya wakulima wote wa bara la hii SADC nzima, au la madini. Kuna taasisi yao ya madini ya nchi zote hizi. Kwa hiyo wale ndio wanachama. Sasa kwa pamoja ndio tunafanya lile baraza la biashara la SADC.
Kwa hiyo kutokana na hatua hii sasa inaonekana kuna umuhimu mjasiriamali ama mfanyabiashara kujiunga na kile chama cha hii ile biashara husika.
Kwa hakika hili ni jambo muhimu sana kama tunataka kuleta maendeleo ya kweli. Sisi wote tunaofanya biashara, sisi wote ambao tuko sekta binafsi, ni lazima tujiunge na chama fulani. Chagua chama fulani. Kama wewe unafanya kilimo, jiunge na chama cha kilimo. Kama wewe unafanya madini, jiunge na chama cha madini. Na hii ndio njia pekee ambayo sauti yako itasikika, na njia pekee ambayo hata kama kuna misaada fulani itakufikia. Na ukiwa kule utakuwa umejiandikisha na utakuwa unajulikana na utakuwa unaweza hata kuchangia vile vile katika maendeleo ya nchi yako.
Aha. Ni mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya sekta binafsi hapa nchini. Umeingia katika mwenyekiti wa baraza hili la biashara. Umebeba kitu gani kikuu ambacho utaanza nacho?
Sisi ajenda tunayobeba sisi ni zile ajenda ambazo zimebebwa na viongozi wetu. Na viongozi wetu wamebeba ajenda kubwa za kuleta mabadiliko kupitia viwanda. Wamebeba ajenda kubwa ya masuala ya kilimo, wamebeba ajenda kubwa ya masuala ya madini, na wamebeba ajenda kubwa ya masuala ya viwanda vya dawa.
Haya ndio maagizo tuliokuwa nayo sasa hivi. Kwa hiyo tunaanza kulenga huko kwanza katika viwanda vya kila kitu, lakini kilimo pamoja na viwanda vyake na viwanda vya madawa, kwa sababu kuna uhaba mkubwa wa madawa. Madawa mengi katika eneo hili la SADC yanaagizwa kutoka nje. Karibu 80% ya madawa yanaagizwa kutoka nje ya ukanda wa SADC. Kwa hiyo imeonekana kabisa kwamba ili kusudi sekta yetu ya afya iweze kuimarika, basi pawe na viwanda vya kuzalisha dawa katika nchi zetu hizi, na hayo ya kulenga masoko haya yote ya nchi za SADC.
Kuwa na viwanda kunahitaji mtaji mkubwa. Sasa kama mwenyekiti wa Baraza la Biashara la SADC, mwananchi wa SADC anayetaka kuanzisha kiwanda, nafasi yenu kwake ni ipi?
Sisi kazi kubwa yetu ni kuhamasisha na kuhakikisha kwamba mazingira ya kuwekeza na mazingira ya kufanya biashara yanakuwa ni rafiki, ili kusudi tuweze kufikia yale malengo ambayo tunataka kuyafikia. Sasa moja ya changamoto kubwa ambazo zipo ni mitaji, hasa kwa vijana, kwa sababu ukiwa unataka kuanzisha kiwanda ni lazima uwe na mtaji wa uhakika. Kwa hiyo tunachohamasisha ni kwamba kuna mabenki makubwa mawili hapa ambayo ni mabenki ya uwekezaji, TIB Development Bank na Tanzania Agriculture Development Bank, ile benki ya maendeleo ya kilimo. Hizi benki hizi mbili ndio benki kubwa ambazo ni za uwekezaji na ambazo zinahitaji ziwe na mitaji mikubwa ili kusudi Watanzania waweze kwenda kukopa katika zile benki. Benki za biashara kama jina lake linavyosema ni za biashara, zinaweza kusaidia katika uwekezaji, lakini wao uwekezaji wao ni wa muda mfupi, sio wa muda mrefu, na riba zao kwa kawaida, kwa sababu ni za biashara, zinakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tunachohamasisha na tunachokiomba sana ni kwamba hizi benki mbili za uwekezaji ambazo masharti yake ni laini zaidi na ni ya muda mrefu zaidi, ziwe na mitaji mikubwa. Lazima tuongeze mitaji ili kusudi Watanzania waweze kwenda kukopa pale, na vile vile tuwe tuna mifuko ya dhamana, kwa sababu hasa vijana ukimwambia kwamba toa dhamana ili kusudi upate mkopo, anatoa wapi dhamana? Kwa hiyo lazima tuwe na mifuko ya dhamana ambayo inamwezesha yeye akiwa na mradi mzuri unaokubalika, akienda kwenye mfuko wa dhamana unamdhamini ili kusudi akienda benki aweze kupata mkopo.
Aha. Tumeshuhudia katika baadhi ya malalamiko kutoka sekta binafsi ni kuhusiana na vikwazo vya biashara. Baraza hili lina nafasi gani kuhakikisha kwamba kunakuwa na mazingira rahisi?
Moja ya malengo makubwa ambayo tumejiwekea katika hili baraza ni kuhakikisha kwamba katika nchi zetu zote mazingira ya kuwekeza na mazingira ya kufanya biashara yanakuwa bora zaidi. Kwa mfano hapa kwetu, hapa Tanzania, serikali yetu imeliona hilo na imeligundua hilo, na tumefanya kazi kati ya serikali na sekta binafsi kwa muda wa miaka 4 ya kutayarisha kitu kinaitwa blueprint ambayo inaainisha matatizo yote, changamoto zote ambazo ziko katika sekta tofauti za kisera, za kisheria na za kimuundo, ili kusudi tuweze kuzishughulikia. Hili ni dokumenti la peji 250 ambalo limeainisha vizuri sana, na serikali tunamshukuru Mheshimiwa Rais imekwisha anza utekelezaji wa kuangalia vile vikwazo viko wapi. Kwa mfano katika bajeti iliyopita kodi karibu 54 zimepunguzwa. Ile TFDA ambayo ilikuwa nayo ni kikwazo kidogo katika utendaji kimebadilishwa malengo yake, na malengo yake mengine yamepelekwa TBS ili kusudi gharama kwa mfanyabiashara iweze kupungua. Hizi hatua hizi tukienda moja baada ya nyingine tukatekeleza yote yale yaliyokuwa katika lile andiko, nafikiri mazingira ya kuwekeza na kufanya biashara hapa yatakuwa ni mazuri sana kwetu sisi ambao tuko hapa ndani, na vile vile kuvutia watu ambao wengine tunataka waje wawekeze hapa nchini.
Baadhi ya wajasiriamali niliozungumza nao katika mabanda ya maonesho wanaonekana wanatamani hasa kwenda kuuza bidhaa zao. Utamsikia mtu, mimi nataka kwenda kuuza Namibia, mimi nataka kwenda kuuza hapa na pale. Labda tueleze bidhaa gani hasa, mbali na vipaumbele vya nchi za SADC katika kilimo, Madawa pamoja na viwanda, hizi bidhaa za kawaida, ni nini ambacho SADC kinahitaji sana?
Afrika inaagiza kutoka nje ya kontinenti ya Afrika chakula bilioni 35, dola bilioni 35 kila mwaka. Kwa hiyo hiyo ni fursa kubwa sana, kwa sababu Tanzania Mwenyezi Mungu ametujalia, tuna ardhi, tuna maji, tuna hali ya hewa ambayo tunaweza kuzalisha chakula kingi sana. Kwa hiyo hiyo ni fursa ya kuzalisha chakula, kuzalisha maziwa, kuzalisha nyama, kuzalisha samaki ili kusudi tuweze kuuza katika haya masoko. Hiyo ni fursa moja kubwa sana. Ni muhimu sana tuichukue hiyo fursa, tuongeze tija yetu, tuzalishe, tulime kilimo cha kumwagilia, tuweze kupeleka watu wakisikia mpunga, mchele wa Kyela, wakisikia mchele wa Kilombero, wanaulizia kabisa. Kwa hiyo ni sisi wenyewe sasa kuchangamka, kuzalisha na kwenda kuuza katika hizo nchi. Kama nilivyosema, swala la dawa, kuna tatizo kubwa la dawa za kila aina katika eneo lote hili la bara hili la Afrika. Kwa hiyo ni muhimu sana tuwekeze katika viwanda vya kuzalisha dawa, au kwa wale ambao tayari wamewekeza kupanua vile viwanda ili kwenda kuuza kule. Mahitaji ya kawaida yapo kila siku, watu wanavaa nguo na sisi hapa tuna pamba, tuna uwezo wa kuzalisha nguo kwenda kuuza katika nani. Kuna nguo nyingi katika maonyesho, utakuta kuna mabanda mengi yana nguo, kuna mabanda mengi wanatengeneza viatu vizuri kabisa kama ambavyo unaweza kuviona hata Ulaya. Tuchangamkie sasa kwamba badala ya kuangalia soko la watu milioni 50 la hapa Tanzania, tuangalie soko la watu milioni 350 la katika eneo hili la SADC.
Mafanikio ya hili ambalo unalieleza hivi sasa yanategemea sana networking ama kuwaunganisha.
Ndio.
Mimi mfanyabiashara wa Tanzania nimjue mwenzangu wa Namibia, nimjue mwenzangu wa Angola. Baraza lenu lina uwezo gani wa kufanya hili?
Hiyo ni moja ya kazi zetu kubwa sana ya kuunganisha. Tunafanya hivi kwa maonyesho kama haya, lakini ndio hilo nililosisitiza pale mwanzo kwamba kama hatukujui uko wapi, hatukujui unafanya nini, tunakuunganisha vipi? Kwa hiyo ni muhimu sana watu wajiunge katika vyama, wajulikane wako wapi, wajulikane wanafanya nini, ili kusudi na sisi tu na kule vyama vile vingine navyo vina hamu ya kuunganisha, manake na wao wanataka kufanya biashara vile vile hapa kwetu. Kwa hiyo unawakutanisha sasa.